Kutoka uwanja wa Mwalimu Julius Nyerere hapa jijini Dar es Salaam. Huu ni uwanja wa ndege. Tumekuja hapa kuwapokea mashabiki wa Arsenal kutokea kule nchini Rwanda. Wamekuja hapa kwa ajili ya jambo moja tu, Arsenal Fans Festival. Ni tamasha ambalo limekuwa likifanyika mara kwa mara na wamekuwa wakiwa na desturi ya kulifanya tamasha hili katika nchi mbalimbali. Tumekuja kuwapokea kama ambavyo umetazama, na sasa hivi nakwenda kuzungumza na shabiki mmoja. Habari, mambo?
Poa, ni sawa, tuko sawa.
Uko vizuri kabisa.
Tuko vizuri, tunafurahi kuwa Tanzania, tunafurahi kuwa Dar.
Unajisikiaje kuwa hapa?
Tuko sawa, tulikuwa tunachunga muda, unajua ni kitu tunafanya kila mwaka. Sasa hii mwaka kila mwaka uliisha ilikuwa Uganda, sasa hii mwaka ni mara pili kwa Tanzania. Sasa tulikuwa tunachunga mwaka mzima, tunachunga, tunajua kama mwaka ingine kama leo itakuwa sehemu nyingine, nchi nyingine. Sasa tulikuwa tunachunga sana, tunafurahi sana kuwa Tanzania na tuko excited tukutana wa mashabiki wa Arsenal across Africa hapa Tanzania.
Sawa, kwa faida ya mtazamaji, tuambie majina yako na wewe ni nani?
Mimi ni Kevin Mwami, niko president wa Rwanda Arsenal Fans Community.
Ndio. Unazungumziaje festival hii mwaka huu inafanyika Tanzania na hii ni mara ya pili kama sikosei?
Kurudi Tanzania. Ili imefanyika nchi zingine kama before COVID tulikuwa huko Mombasa, ilikuwa Kenya, ilianza hata Rwanda ilikuwa. Sasa Tanzania ndio maana ilikuwa inaitwa sasa Turudi Da. Juu ilikuwa Da ilikuwa 2018.
Mnaokuja Tanzania ama mashabiki wa Arsenal ambao mnakuja Tanzania ni wengi sana. Hili linakupa moyo kiasi gani kwa ajili ya pia kuja kutoa msaada ambao mnakuja kufanya?
Kama hii Arsenal Fans Festival, Africa Fans Festival Arsenal ina kitu muhimu kwanza ni charity. Unajua kama hapa on Saturday tutakuwa huko hiyo hospital ya Jakaya Kikwete Cardio Institute, kuna surgery tutafanya charity Arsenal fans, tutalipia watoto wanne juu waweze kufanya surgery, hata surgery ya moyo. So hiyo ndio kitu ya muhimu kwanza, to give back to the community. Kitu ingine ni culture exchange. Najua kama hivi kwa hii festival tutakuwa watu kama kuzidi kama 1,000 ama 2,000 juu tuko wengi, juu kuko Arsenal Zambia, wengine kutoka Zimbabwe, kutoka Ethiopia, Rwanda, Kenya, Tanzania and Uganda. So hiyo kupatana mashabiki wengine wa Arsenal, hiyo tunasikia kama ni culture exchange, tunajuana wengine. Saa kama nikikuja kwa biashara yangu tuseme kama Tanzania, hata mwingine akikuja kwa biashara yake Tanzania hatajisikia mwenyewe, hata akifika huko Rwanda atajisikia iko na marafiki, iko na mabrothers and sisters kwa aliyojuliana au kwa ushabiki wa Arsenal. So kuna vitu vingi, hata kutembea, kujua mingi kuliko Tanzania. So na fun tu, kama kesho tukisema tuko na plan hata pia after charity tutaenda kuona hiyo match ya Simba, Yanga na Mamelodi kesho kutwa hiyo Saturday. So tuko vitu mingi so ya kufanya na tunavyofurahia hapa, na ni Easter weekend, so unafaa kujifurahisha pia.
Are you Simba fans or Yanga?
Si sana, marafiki zangu wakaniconvince juu unajua kwa marafiki wengi wa Tanzania, wa mmoja wako Simba, wengine wa Yanga. Sasa wanajaribu kutuconvince, asema sasa we rafiki mmoja anakuja kwambia sasa wewe kuwa Simba, mwingine kuwa Yanga, lakini tutaona tu hii weekend ndio tutajua.
Na huu mchezo wa Mamelodi wengi wanauzungumzia na Yanga. Wewe ubashiri wako ni upi?
Of course, kama ni East Africa nitakuwa kwa Tanzania, ndakuwa mshabiki wa Yanga.
Nipo na mashabiki hawa ni kutokea nchini Rwanda na wamekuja kwa ajili ya festival hiyo. Nataka nisikilize maoni yao, wanazungumziaje, lakini pia mchezo ya ligi ya mabingwa Simba na Al Ahly, Yanga na Mamelodi Sundowns. Karibuni sana.
Asante sana.
Shukran, shukran, shukran. Shukran.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tumefurahishwa na ukarimu wa Tanzania mpaka tangu immigration wajamaa wamechangamka sana, tukaribisha vizuri sana. Kutoka wapi? Tuambia kuna mahali kuna masehemu tunafaa tutembelee. Tumekuja kujua ni wapi.
Kabla sijamsikiliza dada hapa, wewe unatamani kutembelea sehemu gani zaidi?
Nimesikia kuna mahali kunaitwa Samaki Samaki.
Na pengine kuna Baikoko, kama ni Baikoko wapi?
Baikoko
Huko ndio nataka.
Midundiko hiyo mziki.
Moro nimesikia ni mbali, ningeenda Dar mpaka Moro, lakini nasikia Moro ni mbali.
Ulisikia kwenye wimbo ule wa Dar mpaka
Dar mpaka Moro.
Unajua. Mambo?
Poa, poa. I do English.
England, English. Okay. What's your name?
Queen D, all the way from Kigali.
From Kigali. How do you feel to be here?
Very excited. Very excited for everything about the Arsenal Fans Festival and the charity and the games and the fun. Yeah.
Are you Simba fans? Oh, yeah.
Yanga.
Oh.
Am I young? I'm not sure. I think I'm Simba.
You're Simba.
Yeah.
Simba Yanga.
Which one? Which one do you support? Simba or Yanga?
Simba.
Which one is more?
Simba, ni Simba, Simba.
Yanga. Yeah, Yanga. I'm team Yanga.
Okay.
Yeah.
Gani yacheza na Sundowns, Mamelodi?
Yanga.
Yanga. Tuwashabikia Yanga.
Kwa nini?
Haswa Afrika Mashariki. Yanga ya tu represent sisi kama wana Afrika Mashariki.
Why not Simba?
Mama na wao.
Yeah.
Simba?
Hatujui kule waliko, lakini sisi tunajua Yanga yacheza Afrika Mashariki ya represent kama vile Tanzania ilivyo represent AFCON, ndivyo Yanga yafanya kwenye CAF.
Sawa sawa. Okay. Unazungumziaje na Arsenal Fans Festival ambao mwaka huu inafanyika Tanzania na mna kauli mbiu inasema turudi Dar es Salaam?
Turudi Dar, turudi Dar.
Kila mtu yasema turudi Dar es Salaam. Mara yangu ya kwanza Dar es Salaam, furahi sana, mji mzuri, hewa safi, tumekaribishwa kwa ukarimu. Turudi Dar es Salaam, tumekuja kwa sababu tuliambiwa na wale walikuwa mbele yetu, walifurahia kuwa Dar es Salaam. Sasa walituambia sisi tusijaribu kumiss kuja Dar es Salaam.
Nzuri sana, karibu.
Maana tuko hapa, hewa safi, angalia mandhari. Yeah, joto, yeah. Lakini kuna matumaini, a lot of expectations.
Tukimalizia, sehemu gani ambayo unatamani kutembelea?
Kila mtu anaambiwa samaki samaki, kuna mambo ya wavuvi, tunataka kuingia Zanzibar, you know? Tunataka supu ya pweza.
Unaijua?
Hatutaongelea sana supu ya pweza.
Fununu tu, fununu tu, lakini tumesema tumekuja ku experience.
Tumeisikia. Yeah.
Shida wanasema Afrika shida zetu hatutembei. Kwa hivyo East Africa tunataka tutembee tu culture, tunataka kule chips mayai, tuone mambo mengi, mambo mengi.
Na dada yetu anatuambia mambo mengi.
So we want to explore. Tunataka to explore Tanzania, lakini Dar kabisa. Ndio tuko kwenye airport, kwa hivyo tuko na siku 5.
Ndio.
Acha tuone vile itakuwa.
Wewe utatushawishi tuende wapi?
Mlipopataja pote ni pazuri. Zanzibar msikose kwenda.
Utatushawishi. Okay, Zanzibar tutaenda.
Zanzibar.
Wapi kwingine?
Samaki samaki.
Twende
Serengeti.
Kwenye by the nimeonja bia ya Serengeti, top of the world class kabisa.
You like it?
I love it. I don't like it. I love it. Moto sana.
Umeipenda sana.
Sana zaidi. Hiyo naona itakuwa bia yangu.
Queen D, tunamshukuru Dina.
Kundi organizer wetu
Organizer.
Dina huyu ndio organizer, yeye ndio mwakilishaji wa Arsenal fans in Rwanda.
ameleta watu wote
Yeye ndio ametuleta hapa, yeye ndio ameorganize na tunashukuru.
Visit Rwanda, baby.
Mkuje Kigali, mkuje Kigali muone.
Mkuje Kigali muone.
Visit Rwanda.
Karibuni Kigali.
Thank you so much.
Kuna stadium mpya, kwa hivyo mnafaa next game. Arsenal, unajua Rwanda ni Arsenal, mnafaa kufaa kuja Rwanda. Kuna stadium mnafaa kuja fanya test. Wanasema ni road test ama ni stadium test. Uone vile iko. Mpya kabisa.
Karibuni, karibuni.
Asante sana.
Asante.